Haya ni mashindano, ni amputee soka, ni mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu. Inawezekana mdau au mtazamaji wa ITV haufahamu mchezo huu. Kwa kifupi unaweza kumuelezea huu mchezo ukoje na unachezwa na wachezaji wangapi na unachezwaje?
Okay, huu mchezo logic kwanza kubwa ni mpira wa miguu kama ilivyo logic ya mpira wa miguu wa kawaida. Aha. Na tunatofautiana tu kwenye sheria kidogo na taratibu na vigezo. Tumeshindwa kuwa include walemavu wote kwa aina tofauti tofauti walizonazo, lakini kwa kuanzia tumespecify walemavu wa mguu mmoja, kwa maana kwamba mguu mmoja huo unafanya kazi, alafu mwingine ni hauwezi kufanya kazi, hauwezi kudisturb chochote katika mpira. Kwa hiyo kuna walemavu kama wa polio, kuna walemavu wa amputee walio katika miguu. Lakini vivyo tumesema kwa sababu huyu mchezaji wa ndani anacheza kwa mguu mmoja, basi ni vizuri ile balance uweke kwa goalkeeper. Goalkeeper naye awe na mkono ambao mmoja haufanyi kazi, aidha umekatika au umelemaa kwa maana ya polio. Adake kwa mkono mmoja ili kubalance mashuti na uwezo wa kudaka. Lakini miguuni huku hawe vizuri tu, asiwe na ulemavu wowote. Tunacheza watu 6 ndani na goalkeeper wa 7. Sheria zetu zimetofautiana. Kwa mfano sisi hatuna kuotea. Sisi unaweza ukajenga kabisa kibanda ukasubiri.
Kasubiri tu ije kama basketball vile.
Hatuna kurusha, sisi tunaweka mpira chini, tunapiga kama foul, lakini vile vile tunaweza kufanya substitution mbili wakati wowote ule, hata kama utaamua kutoa mbili mbili mpaka timu yote kaisha. Alafu vile vile ukiona wamepumzika vya kutosha, unasema striker wangu ule sasa arudi, unaweza kurudisha tena hivyo, as long balance tu muda. Lakini vile vile muda wa mchezo wetu ni lisali moja. Ikitokea kwamba si lazima, yani matokeo yote either ni draw au nini, lakini ikitokea sasa tunatakiwa kwenda mbele zaidi, tunaongeza dakika 10, dakika 25, kwa maana 10, dakika 5 tunapumzika, alafu 10 zingine.
10 nyingine, okay.
Lakini ikitokea sasa kuna penati, penati zetu za mwanzo ni 3.
Tatu tu
Hatupigi,
3
zinaamua.
yeah.
Na ukubwa wa uwanja ni mita 100 vile vile au
Ukubwa wa uwanja hapana. Inawezekana mbeleni huko tukafanya changes, lakini kwa sasa hivi ukubwa wa uwanja unatakiwa kuwa na mita 45 kwa 60, kwa 60 au
kwa 70.
Kwa 60?
65.
Okay, ndio ilivyo hata kwenye ulimwenguni kwamba hata mashindano ya dunia vipimo ni vile vile.
Yako hivyo. Yes, na goli linapungua kidogo, mita 5 kwa 2.5.